Mimi naitwa Joseph Mkai Kijangwa, ni mwenyeji wa Mgwashi. Niko mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana kuja kuwaomba kura tarehe 1 mwezi wa 8. Mkapige kura ya ndio kwenye kisanduku palipoandikwa Kijangwa, hata kuwa majina mengine. Ndugu zanguni, tumekuja hapa, tuko wengi sana, tuko 9. Tuna elimu ya kutosha, tuna maneno mengi sana matamu sana, lakini nakuonya kwamba ile siku ya kuamkia tarehe 1 Mungu atakuotesha kiongozi mzuri na atakuwa ni Kijangwa tu. CCM oye! Wewe usiwe na wasiwasi sana mpaka siku ile utaoteshwa, utaambiwa Kijangwa. Nasema hivyo kwa sababu mimi nimeoteshwa kwamba mlio wengi hapa, sitaki kuwataja na wafahamu, kuna vitu fulani fulani mmetendewa ili mfanye kitu fulani. Huo ni ulaghai. Unajiuza kwa muda wa miaka 5. Ndugu zako watalia, hawatapata kitu chochote kwa sababu umekula shilingi kadhaa ambazo ni chache, hutapata chochote na Mungu atakuona. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuuza sera, utazame ni kiongozi gani atakuwa mzuri. Hatukuambiwa mpokee vitu kidogo kidogo, na ndio maana hatukutoa. Tumekuja leo mtuone, hao mlioona mwanzo ni feki. CCM oye! Chagua Kijangwa, sema Kijangwa juu. Naomba unisikilize upate faida. Naomba usikilize upate faida. Maendeleo ya jimbo letu yatatokana na ushirikiano. Kwanza ni kutambua, sitaki kurudia kero. Kuna wenzangu wamesema ninyi ndio mlio na kero. Mimi nasema hivi, hata leo wakati nakuja sikuoga kwa sababu hakuna maji. Jana kichwa kilikuwa kinaniuma, hamna dawa, si kero hizo? Sasa mwaka 2010 Mungu amekupa bahati. Bahati hiyo iko hivi, ni Kijangwa. Ndani ya kero zako zote, sikiliza, sikiliza, ndani ya kero zako zote, na ili siku ya tarehe 1 usisahau neno Kijangwa. Kama kichwa kikikuuma sema Kijangwa. Ukikosa maji sema Kijangwa. Ukiona unakwenda kutafuta kuni hazipatikani kwa sababu utakiwa una umeme, sema Kijangwa. Kwa hayo nawashukuru sana, sitaki kuwachosha. Ninaomba kura zenu tarehe 1, msidanganyike.